Hi guys, I hope everyone is doing fine. Nimewamiss sana. How was your day? Karibuni sana kwa episode ya Neema ya Monday. Tutapata Val ndio ameamka, amepata mamake hapo sitting room. Mamake anamdhala, na ni nini wewe? Unaamka na attitude hivi? Val anaanza kumshow, mimi mam niko na stress, hakuna mtu hajaenda university isipokuwa mimi. Alafu niko na stress kwa sababu hakuna mtu ameenda university. Alafu sasa kuna mimi mwenye hata siku perform, hata najishangaa. Mamake anamwambia, listen Val, ni nini nakupatia stress? Umesahau sahi money is not our problem. Si uongee na babako ajue vile atafanya, hata kama ni kukupeleka majuu uende ama akupelekea private institution university. Oh please. Val anaanza kusema, eish, hapo kwa majuu sana. I can't imagine tukiwa na Amani, sijui tukifanya nini. Mamake anamwambia, tuachishe na Amani kila saa. As if ni wewe na Amani peke yake mtakuwa huko. Umesahau utaenda upatane na watu wengi. Acha nikuambie Val, safari huwa haijalishi vile umeanza, lakini vile umemalizia. So please, jikaze ujue vile utamaliza safari yako. Val anamwambia, asante mom, for once umeniambia kitu ya maana, anamhug. He, tunapata Jaden na Jojo ni kuelekea wanaelekea shule. So wanaenda wakiongea, Jaden anauliza Jojo, babe, mbona umechange, unataka kuchange course yako all of a sudden? I mean, you really loved architecture na sahi uko hapo unaongelea story ya nini, story ya photography. What made you change your mind? Before Joseph akuje hukuwa na any issue, but sahi naona. Okay, ni sawa basi, just do what you want. And then anaanza kumshow, really Jaden? Like, you're busy here talking about Amani. I mean, saa nini? Yes, si mwenye amefanya. I mean, Jaden anaboeka, anamwambia, okay, ni sawa basi, just do what you want. But keep knowing this. Whatever you do, itakuja kukunini baadaye, kukuaffect baadaye. So just do your right choice. Sawa, na nilikuwa na notes zako, shit. Nimesahau simu home. Utaniongojea? Hapana. Cause class yangu iko almost kuanza. Okay, sawa. Tutaonana baadaye. So Jojo akiwa tu hapo, Amani anatokelezea from nowhere, anaanza kumshika, kumfunika macho. Anamwambia, who is this? Amani, babe, did you just lie to me about you forgetting your phone at home or something? He? Amani anamwambia, I'm a rider and I love photography. Jojo anamuita, Amani, really? Wanaanza kuongea hapo, anamuuliza, uko na time kiasi tuongee? Jojo anamwambia, hapana, mi sahi nishachelewa class. Amani anamwambia, okay, tutapatana kwa cafeteria yenu ya shule. Hapana. Amani anamwambia, okay, ni sawa basi, tutaenda huko, utanipata hapo, and I missed you too. Na anaenda. Tunapata Duncan amepigiwa simu na customer mmoja wa gari eti amepata accident. Anamshow ni sawa, acha niongee na insurance. Neema na yeye ndio huyo ako kitchen, wako na Mark, sijui ni nini walikuwa wanaandaanda. Si mlisikia walihamia nyumba mpya juu ya kina Kate. Hey guys, imagine, hey, Neema anapigiwa na Jojo. Yes my dear, anamwambia ati Amani amekuja. Wa, sawa. Mark na yeye ako hapa anamuuliza nini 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 imeendelea? Ati hapana, ni Jojo amenipigia kuniambia that Amani is back. Na yeye Mark ako zile za what really? Acha niende. Kai, I'm just so confused. What do I do? Neema ako na yeye ako hapa anamwambia, what are you doing here? Go and bring your son back home. I mean, Neema anabaki hapo akismile smile. Mark anaenda akiiza gari ndio aende afuate nani, afuate Amani huko shule kwa kina Jojo. Tunapata Duncan sasa amepigia hao wase wa insurance. Mimi hatusikii sauti zao but tunasikia vile wanazushana, wanaletana juu na Duncan up to a point that Duncan anawaambia ati I'm going to sue you people. Hakuna kitu ya maana yenye mnaweza niambia. Mnasema karatasi ni fake, ni fake wapi? Mnasema biashara ati sio biashara halali kwa nini? Mimi mwenyewe nimekuwa hii kampuni ni kuuziwa niliuziwa na hakuna issues zilikuwa nazo. So nyinyi wenyewe ndio mnajifanya wa ati na nitatoka nihamie kwa insurance ingine we. Mi guys naona hapa kaa kutakuja kunuka. Ha, katakuja kunuka. Tunapata Amani ako huko kwa cafeteria anaangalia picha ya Jojo. Then Mark ndio ule ameingia. Wanaonana, anakuja anaketi hapo mahali yako. Anamuuliza, Hi Joseph. Yeah, hasemi anything. Mark Amani at first anamuuliza ni Jojo amekwambia niko hapa? Akamwambia yeah, alipigia mamake. Aha, so unakaa wapi? Amani anaanza kumwambia kwa hoteli. Na si tuelekee huko basi? Huko kwa hoteli ama unaonaje? Amani anamuuliza kwa hoteli kufanya nini? Anamwambia, Mark anamwambia you belong to us. Let's go home. I told you that is your house. That's your home. He, Amani hata hamsikizi. Unajua chenye anamwambia? At this point, you have to go and look after your newborn. You really disappoint me. Na anaamka na anaenda. We, Mark akiwa tu hapo, unajua chenye alimshow? Amani si ndio huyo amesimama like ni kuelekea anaelekea kwenda sasa, ameshachukua kila kitu na ameona hawajasikizana na babake. So anamshow ati nani, na yeye Mark anamshautia anamwambia I do not have a newborn. Kate sio wife wangu. So Amani anasimama, anataka kwenda kusikiza about the story. Tunapata Kate wako na Richard, ni kuelezewa wanaelezewa about the legal process yenye wanaweza endea babake. But still Tom ana insist hakuna kitu hawajafanya kuweza kumnini kudeal na yeye, but still hafanyi nini? But still hakuna vile inaingiana. So anamwambia hakuna vile itaweza. Richard anawaambia at this point Mama Kate lazima akuje ashike mtoto. There's no point of nyinyi kuishingi kama fugitive. So choice ni moja, muamue kwenda legal process for the sake of the baby and all that, ama muishi fugitive milele. I'll give you time to think about that and then you'll get back to me. Na anaenda. Tunapata Amani ni kuendelea, wanaendelea kuongea na Mark. Anaanza kumuuliza sasa, you want to mean that ulimficha hivi for the sake of her family? Mark anamwambia eh. And let me ask you one thing. Now you're going to marry Neema. Mark anamwambia yes, if all goes well, after amemalizana na kesi yake. And let me ask you, before upatane na Neema, if mama angekuja and you still found about me, ungetuchukua? Mark anamwambia I really don't know about that, Amani. Joseph, I really, really don't know. Joseph anaonekana ni kama anataka kulia or something, and then ananyamaza, anamwambia, Mark ananyamaza, anamwambia let's just go home. Anamwambia we'll talk more later. Wanaendelea, wanaachwa wakiwa tu hapo wote wawili. Tunapata Jojo ameendea Val kwao, anamvurutanisha akimuuliza wewe uko na shida gani? Nini unanitakianga kusema ukweli? Wewe mbona wewe mwenyewe umeamua kwenda kunipost social media? Val anamwambia haya, unarukarukia nani hapa? Mimi kwani unanilishanga? Mimi kwani unanivishanga? Please, hebu niache. Kwani kukupost social media shida iko wapi? Sharon sasa anakuja anaanza kumuuliza ni nini mnavurutana vurutana hapa? Na yeye nani Val anaanza kuambia mamake, mom, imagine Prince Charming amerudi. Sharon ako zile za ako wapi? Si tuende tukamwendee Val, unatakaje? Val ako zile za mom, walikuwa na Jojo. Na yeye Jojo ako pale ananyamaza, anamwambia hebu mimi niondoke. Mimi uachane na mimi kabisa. Na kama ni kupost social media, upost maneno zako, uachane na mambo zangu. Val na yeye anaendelea kumrushia hapo mdomo, anamwambia we enda kalalishe na huko, usishinde ukiniletea ujinga wako. Sasa Val anabaki hapo, Val amekuwa kama Sharon, so anabaki hapo akimuuliza mom, sasa haka ni nani kanajaribu kutishia kadanda sijui nini we. Sharon wakati anaona hivyo anafurahia, ana vile anapiga nani, anapigana high five na Jojo. Wa, tunatoka hapo tunaona Jojo Val akiongea na mamake. Mamake anamuuliza sasa wewe unaanza kusema ati mimi, unaanza kusema ati huyo Amani ni Prince Charming wako na hakukuja kama amekutafuta wa kwanza. Ati hapana mom, si hadi kwa ile video call mimi ndio alipigianga juu hakuwa anataka kuongea na Jojo. So ilibidi atume msee amuapologizie tena mom, kwani wewe hufikiri Jojo na Amani watakuwa step children kwa sababu hawa ni watoto wa Mark na Neema. So hakuna kitu ya maana wataweza kufanya. Oh, Sharon anaanza kumwambia, oh, by the way, kama sasa umeanza kufikiria, ha? Tunatoka hapo tunapata kina nani, Karen na huu dem wana celebrate, wako na some sort of celebration. Huu dem she's not aware, huu rafiki yake. So anamuuliza, aha, what the kind of celebration are we celebrating? Karen anaanza kusema one culprit is down. Huyu dem anamuuliza, down how? Huh? Let me just tell you, Naomi just lost her baby. Really? How? Anamwambia yes, really. And let me ask you, were you involved in this in any way? Karen ako zile za well, somehow. Huyu dem anaonekana hajafurahia juu ya hiyo story. Anaonekana ako down sort of. And then Karen anamgeukia anamuuliza, really? Umeanza ujinga? Sasa umeanza kumfilia? Huyu dem ako zile za hapana, it's just that I didn't expect that. Anamwambia well, it had to happen. Na sasa hakuna kitu ya maana ako nayo. Sasa next naendea ni Eddie. Cheers for that, na wana cheers. Next culprit is also going down ni Eddie. Udem anamuuliza sasa Eddie utampata umpate aje? Ati kesho naenda kupatana na yeye wapi? Udem anamuuliza wapi? Anasema ati huko kwa anaenda kulaunch hiyo ka nini yake, cafeteria yake. Udem ako zile za ala, uko sure unataka kufanya hivi? For what reason now? Anamwambia hapana, I need to do this. I know what I'm doing. Na sasa atakuja kwangu akilia. Mimi already nishasahau kila kitu. What I want right now is revenge, and I'm going to revenge very very well. Watch this. Na hivyo ndivyo episode inaisha watu wangu. So tuongoje tuone maneno ya revenge, tuongoje tuone vile Mark watapelekana na Joseph. Good night guys, na mkuwe na weekend poa.